Why now? Kwa nini sasa? Wewe, hii mambo imekuwa mzito hapa kabisa. Why? Why, why, why? Why Baba Kafue? Ai. Hapa kuna kitu vile haiendelei vizuri hata kidogo. Kuna vile mambo haiendelei vizuri hata kidogo. Kwa ground mambo si mazuri hata kidogo. Kwa nini? Kwa nini ifanyike this time? This time saa zile wakina Baba Kafue na Mama Kafue wamepelekwa hospitali washughulikiwe, wakuwe sawa, kunatokea mambo ingine tena imekuja kuanza kuharibu kila kitu. Why? Guys, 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 guys. Mambo si mazuri hata kidogo. Mambo si mazuri kwa ground hata kidogo. I think kuna vile kitu inakula kitu ile ingine ambayo si mzuri hata kidogo. So kitu ya kwanza nataka guys tuweze kuangalia hapa, tujue ya kwamba Baba Kafue na Mama Kafue walikuwa under threat. These people were under threat. Na ile threat yenye hao watu wako ndani ama walikuwa ndani ni threat ya Mwikali, Solomon na grupu yake yote. Hiyo ndio ile threat yenye hao watu wako ndani. Hiyo ndio kitu ya kwanza nataka tujue. So hata tukiendelea na hii mambo yote, we should know that these people are still involved in this game. Jambo la kwanza, Solomon walikamatwa wakiwa na grupu yake, waliweza kukamatwa. What about Mwikali? Ako wapi? Mwikali ako wapi? Suspect number one, Mwikali akuwe pale, huyo ni wa kwanza. Tukiendelea hivi, kuna hii kitu ingine ambayo iliweza kufanyika. Kitu ya kwanza, wache tu niseme Senior Dave, pole kwa kazi ambayo unafanya na pole kwenda pale kupata kwamba mambo si vile ulikuwa unafikiria. Umepata mambo ni magumu, story imekuwa tofauti. Labda wewe ulikuwa haja yako ulikuwa enda pale mpaka ukawanunulia mandizi, ukienda kuangalia hali yao vile inaendelea, only to find that things are not good on the ground, only to find that Baba Kafue hayuko hospitalini. Nilikuwa nimefurahi sana kuona Mama Kafue pale kwa hospitali anaendelea vizuri sana, nafuu, anaendelea kwa njia ambayo inafaa kabisa. Mungu amembariki, Mungu amempatia nguvu, Mungu amemuonekania tu kabisa, mpaka anaweza hata kukula kakitu. Alikuwa anasema hangeweza kukula kitu, na kwamba mwili yote alikuwa anasikia baridi mwili yote. I think ni vile alikaa kwa msitu kwa hiyo muda yote, na pia ile njaa yenye alikuwa nayo pale kwa msitu zikiwa combined zote pamoja ndio zilikuwa zinampeleka mbio, kwa hivyo hakuwa na nguvu katika mwili wake. But I thank God condition yake sasa hivi iko at least iko sawa. That is number one. On the other side, pia Mama Kafue mwenyewe hajui alifika aje mahali pale kwa hiyo hospitali, hajui nini ilimleta kwa hiyo hospitali, na hajui ni nini iliweza kumfanyikia yeye mwenyewe. Na kitu kingine ambayo imemshangaza pia Mama Kafue ni kusikia ya kwamba kwa hiyo hospitali waliletwa na bwana yake Baba Kafue. Mpaka anajiuliza, kwani ni kitu gani ili tufanyikia sisi wote familia mzima sisi wote ambaye mkatubeba mkatuleta hapa hospitalini. Kwanza hata vile Senior Dave aliingia kwa hiyo hospitali, Mama Kafue alikuwa anafikiria labda ni mtu wa kanisa. Senior Dave anasema mimi si mtu wa kanisa. Senior Dave anasema mimi si mtu wa kanisa. Sasa Mama Kafue alikuwa anafikiria ni watu wa kanisa ambao wamekuja kumtembelea, kwa sababu amesema kuna watu walikuja kumtembelea, na before hata Senior Dave aingie pale kwa hiyo room yake, kwa hiyo ward, Pale daktari, whereby pia na suspect daktari anaweza kuwa pia ni yeye ni suspect wa hii mambo yote ya Baba Kafue. Daktari alisema ati kuna mtu alikuja kuchukuliwa. Sijui kama ulisikiliza vizuri, walikuja kuchukua mtu. Hapo ndio amejichanganya. Hmm? Nataka mjue daktari ako involved kwa hii maneno ya Baba Kafue na huyu Mwikali ako katikati ya hii mambo, kwa sababu daktari pale mara ya kwanza alisema kuna mtu ambaye alikuja kumchukua pale, unaona. Kwa hivyo anajua amechukuliwa. Sikiliza vizuri sana baba, I mean, daktari anajua Baba Kafue amechukuliwa. That's why alikuwa anaambia Senior Dave pale mwanzo kuna mtu alikuja kumchukua pale. Whereby hakuwa anajua kama ni nani, alisema ati ni kazi, sijui ati ni kazini yake, sijui nini, kitu kama hiyo. Kwa hivyo daktari anajua kwenye Baba Kafue ameenda. Suspect number two ni baba, I mean, ni daktari. Atuelezee vizuri, aseme Baba Kafue alienda wapi. Kitu ingine tukiendelea, wakati Mama Kafue akiwa pale kwa nini, alisema ya kwamba yeye kulingana na ile hali yenye yako alipewa maji, aliambiwa kwamba akunywa maji kwa wingi kabisa, mwili kuwe strong. Maji ndio inakuanga mzuri sana kwa mwili by the way, na pia ameweza kukula kandizi pale. Senior Dave, asante sana kumletea kandizi pale, at least ameumauma, nguvu ipatikane kwa mwili pia kidogo. Na si unaona anajali kabisa bwanake, kwa sababu wakati Senior Dave alisema anataka kwenda kumuona Baba Kafue, Mama Kafue aliambia Senior Dave, sichukua hata hii ndizi umpelekee pia afanye nini, pia yeye akule kandizi. So anajali bwana yake kabisa. Na kuna kitu alisema pale, sijui kama mlisikia. Mama Kafue alisema ya kwamba akienda kule nyumbani kuna watu ambao watakuwa wanamwangalia, na alikuwa ana insist sana, akasema ya kwamba yule Mama Kafue mdogo na Baba Kafue hao ndio watakuwa wanamwangalia wapi, lakini hajui on the ground kuna mambo ambayo inaendelea pale kwa ground ambayo ni mabaya kabisa. Hajui huyu Mama Kafue mdogo ambaye anasema juu yake ndiye alikuwa anataka kumtambaliza yeye, kummaliza kabisa. Kwa sababu na Senior Dave, nashukuru sana kwa sababu hapo umetumia akili yako yote kabisa. Umefanya vizuri, kazi mzuri sana kwa akili mzuri kabisa, kwa sababu haujamwambia na hujamwambia nini imefanyika, akaenda akafika pale kwa hiyo hospitali. Umemwambia vizuri sana, hiyo atajua baadaye, mtaongea baadaye. Akishapata nguvu, akitoka kwa hospitali, mtaongea baadaye baadaye. At least umefanya vizuri, kwa sababu kama ungefanya mistake umwambie hapo, ungemuua moyo kabisa na ungemuumiza na hata angezirai kwa hiyo hospitali bado. At least umefanya kitu ya maana kuweza kuficha white hapo, na ni kitu ya maana kabisa. You have done a very great, great and wonderful job. Kitu ingine ambayo tukizidi kuongea guys, hapa Mama Kafue, Senior Dave alimwambia wote wako kwa hiyo hospitali. Nataka sasa ujue hapa kuna shida kubwa kabisa. Senior Dave alimwambia wote na Baba Kafue wote wako kwa hiyo hospitali, lakini sasa dakika ya mwisho pale mwisho mwisho, daktari anakuja anasema ati Baba Kafue hapatikani kwa hospitali, hmm? Na kwanza kushangaza kabisa, amekuja amesema mbele ya Senior Dave na mbele ya Mama Kafue wakisikiliza hii yote maneno, lakini before akuja kumwambia, kwa sababu Senior Dave aliambia Mama Kafue wacha aende angalie Baba Kafue vile anaendelea kwa rumu yake, kwa sababu naona wanawake wanawekwa kwa rumu yao, wanaume wanawekwa kwa rumu yao kando, kwa hivyo hawezi kuwa kwa rumu moja wote wanaume na wanawake. Sasa ikabidi Senior Dave atoke aende angalie Mama Kafue kwa rumu yake, na sasa si akaita daktari ili amwelezee mbele ya Mama Kafue akisikia, ndio at least ajue chenye kinaendelea. Daktari alimwambia namna gani Senior Dave? Wakati Senior Dave alimwambia waende na yeye, daktari alimwambia ama we kaa tu hapo, mimi niende nimwangalie alafu akuite. Unaona? Alafu after some seconds tena daktari akarudi akasema ama wacha tu atume nurse. Hmm? Nurse aende amwangalie. Hapa kuna kitu ambayo ni ficha kabisa. Hapa katikati kuna kitu ambayo imejificha kabisa hapa katikati. Ni kitu ambayo ni kubwa sana imejificha hapa, na daktari anajua each and everything yenye inaendelea hapa katikati.
Anajua. Kitu ya kwanza, there's no way, na mnisikilize vizuri, there's no way mtu anaweza toroka kwa hospitali, daktari uko hapo, na kwenye mtu anapitia ni the same same door ambapo daktari unakaa. Haiwezekani. Lazima kukuwe na vile kulikuwa na communication between a doctor, another party, na sasa wakaweza kumchukua huyu mtu. Hii si kitu ya kawaida, ni kitu ambayo imepangwa na watu wawili, two different people, two different parties ndio zimeweza kupanga hii maneno ikafika mahali ambapo imefika. Kwa hivyo daktari anajua vizuri Baba Kafue alienda wapi. Kitu ingine ambayo huyu daktari anajifunga nayo, wakati ameingia pale kwa mlango, Senior Dave akitaka kwenda kuonyesha Senior Dave mahali Baba Kafue yako, alisema vizuri sana ati hawa watu si waliingia wote asubuhi. Kwa hivyo anajua waliingia wote asubuhi, na pale wakati Senior Dave alikuwa ameingia pale kwa mlango, Senior Dave alimuuliza, na pia alikuwa anauliza Senior Dave hao watu walikuwa wanakaa namna gani, nini na nini. Kwa hivyo alikuwa anajua hao watu walikuwa pamoja wote wawili, na inakuwaje mmoja amekosekana? Kama unajua wote waliingia wawili, inakuwaje mmoja amekosekana na aliingia kwa hiyo hospitali, wewe ukamweka kwa hiyo ward na haujaona mtu akipita hapo, ilikuwaje akaweza kukosekana kama uko hapo ndani? Hmm? Hii ni kitu ambayo iko planned, very well planned, na daktari akiwa kiongozi wa hii mambo yote. Ndio kulikuwa na mtu ambaye aliapproach daktari na daktari akakubali, ndio Baba Kafue akatoka kwa hiyo hospitali. Tukiendelea hapa guys, kuna hii kitu ambayo Mama Kafue alisema. Kuna hii kitu ambayo Mama Kafue alisema ya kwamba kuna watu ambao walikuja kumletea kitambaa na hao watu walisema watamletea manguo. Mnisikilize vizuri sana, walisema watamletea manguo. Kuna uwezekano kabisa pia kuna kitu Mama Kafue amefanyiwa, kuna kitu si ya kawaida Mama Kafue amefanyiwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukisikiliza vizuri sana, wakati Senior Dave aliingia kwa hiyo mlango, Mama Kafue hakuwa anajua Senior Dave ni nani. Alikuwa anafikiria labda Senior Dave ni mmoja wa kanisa ama ni wa kanisa na ile kitu wakati walianza communication Senior Dave na Mama Kafue, ile kitu ambayo ilikuwa hapo katikati ilikuwa Mama Kafue anaumwa na kichwa. Mama Kafue alikuwa anaumwa na nini? Na kichwa. Unajiuliza ni kwa nini Mama Kafue amekuwa akilia kwa hiyo kichwa? Jambo la kwanza ambalo analysis yangu nimefanya nikaona ni ya kwamba hiyo kitambaa ambayo aliweza kubadilishiwa kwa kichwa imebeba kila kitu, imebeba urogi, iko na uganga ndani hiyo kitambaa. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kitu Mama Kafue alisema ya kwamba ile kitambaa yenye alikuwa nayo ya kwanza, wenye walimbadilisha hiyo kitambaa walisema hiyo kitambaa ni chafu. Alafu kitu ingine, wenye hiyo kitambaa yenye alikuwa nayo ya kwanza, yeye haijui na hajui aliwekwaje kwa kichwa hiyo kitambaa, which means kuna wenye walikuwa wamemweka hiyo kitambaa ya kwanza are the same same people wamemletea hii kitambaa ingine ya pili, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa imeisha urogi, wamekuja na urogi ingine, wamemvalisha hii kitambaa ya pili, hii kitambaa ya pili. Hiyo kitambaa iangaliwe kabisa, si ya kweli, si ya kweli hata kidogo. Iangaliwe kabisa, iangaliwe kabisa, imebeba mambo makubwa na mambo mengi sana hiyo kitambaa. So hapa tukiendelea kuongea, Mwikali ambaye ni Mama Kafue mdogo ambaye ni suspect wa kwanza kwa kupotea kwake Baba Kafue, yeye anajua mahali Baba Kafue ameenda. Kitu ile ambayo inafanya niseme hivyo, kumbuka wakati walikuwa Wamepatana na Solomon, wakati Mwikali alipatana na Solomon, wakati investigation ilikuwa inafanywa wakitafuta Solomon, kuna story ambayo walikuwa wanaongea pale kwa njia ya kwamba hata watakidnap, wakidnap Baba Kafue wamwekee dawa. Unaona, wakishafanya hivyo mali ibaki kwao. That means, and it shows very clearly that they are the first suspect in this matter concerning kupotea kwa Baba Kafue, kwa sababu ni kitu ambayo ilisikika wakiongea na ni kitu ambayo ilikuwa inapangwa ikisikika. Hiyo kitu ambayo ichunguzwa kabisa na ichunguzwa kabisa na ichunguzwa kabisa. Kitu ingine, daktari ambaye amejichanganya na maongezi yake yeye mwenyewe amejichanganya. Mara ya kwanza alijichanganya na akasema ya kwamba ati pale wakati Senior Dave alikuwa ameingia, alisema kuna watu walikuja kumchukua, ati sijui ni kazi ni ama nini, kitu kama hiyo. Tukikuja hapa tena, wakati ameitwa na Senior Dave, anakuja anasema ya kwamba si hawa watu waliingia watu wawili. Kwa hivyo anajua vizuri sana waliingia watu wawili na anajua alichukuliwa. Kwa hivyo anajua ni nani alimchukua, ni nani alimchukua na alimchukua kwa njia gani, anajua alimchukua kwa njia gani. Another suspect ni huyo daktari. Hata ukimwangalia kwa macho anakaa ni kama suspect mkubwa kabisa. Huyo ndio inafaa achunguzwe kwanza, atandikwe ndani, aseme vizuri sana Baba Kafue ameenda wapi. DCI Fred, these people are supposed to be dealt with. Washughulikie kabisa mpaka waseme Baba Kafue ameenda wapi. Hao ni masuspect wakubwa kabisa, ni masuspect wakubwa kabisa, waangaliwe. Kuna communication kubwa sana between these two people, wanajua vizuri vile kunaendelea. Na mi naomba tu Mungu afungue njia, atengeneze njia, Baba Kafue apatikane popote ambapo alipo. Mungu azidi kumpigania, na wenye wanachangia hii mambo yote ya kupotea kwa Baba Kafue lazima mtafikiwa. Chuma kiko motoni, najua hamko mbali, chuma kiko motoni. Ishajulikana yenyu already, yenyu ishajulikana, yenyu ishajulikana. Mmejaribu kuplan, lakini mmeplan kiujinga tu kabisa, hawajaplan hata kitu yenye inaeleweka, ni kitu yenye yani ni kitu open, ni kitu open. There's no way you can tell me ati mgonjwa ameingia kwa hospitali, alafu wameingia watu wawili kwa hospitali, alafu mmoja amepotea ametoka na mwingine amebaki pale. Aje? Kama sio plani yenu kama madaktari, nani mwingine anaweza kuja kupanga kitu kama hiyo? Mimi naweza kuja niingie kwa hospitali nitoke na mtu na msijue nyinyi mkiwa hapo, eh? Nitoke kwa gate nipite kwanza mpaka hapo hivyo kwa reception, eh? Na kuna daktari hapo na hajaniona. Ai, hata kama natumia kamoti. Nothing like that, nothing like that. Hapa kuna kitu fishy ambayo inasumbua, na tafadhali Senior Dave, I know you know what you are doing, you are capable of what you are doing. Najua hii kazi utaifanya vizuri sana. Chunguzeni these people, chunguza daktari kabisa, ikiwezekana afinywe, aseme mahali Baba Kafue yako na aseme hiyo plani yote wameplan na nani, wameplan na nani na walipeleka wapi Baba Kafue, kwa sababu yeye anajua mahali alipo. Ni kitu kingine ambayo ina hurt, inaumiza tu kabisa. Saizi mama Kafue ako hospitali, amepitia hiyo hali yote yenye amepitia, kutolewa kwa msitu huko kwenye ametolewa, amekaa hizo siku zote zenye amekaa kwa msitu, ameletwa kwa hospitali apate nafuu, wakiwa pamoja na mzee wake, hata hajui wako na mzee wake. Amekuja akaambiwa walikuwa na mzee wake, alafu all of a sudden, eh? All of a sudden akuja ambiwe mzee wake tena haonekani na hajulikani alienda wapi, eh? Ni kitu kingine haieleweki hata kidogo, hata kidogo, na inaumiza huyu mama kabisa. At that age inaumiza huyu mama kabisa. Na mama, pole sana kwa hii mambo yote ambayo umepitia, na mzee pia pole kwa hii mambo yote ambayo umepitia. That's why ninakuombea mzee, penye uko, chenye unafanya, chenye unafanyiwa ni kitu kizuri, na Mungu akuwe pamoja na wewe mahali penye uko. Hakuna kitu mbaya itakutendekea. Tunaomba ya kwamba kila kitu itakuwa shwari, mambo yote itakuwa shwari kabisa. DCI Fred, nakuaminia kwa hii kazi.
Hii uchunguzi yako yenye utafanya najua unaielewa na utaifanya kwa njia ambayo inafaa. Pamoja na Senior Dave, do your job very well kulingana venye mmekuwa mkifanya kazi yenu. Najua kwamba these people watapatikana, huyu mtu atapatikana, atapatikana vizuri kabisa, na hawa watu wengine wote watashikwa wenye wamekuwa wakihusika katika hii mambo yote. Hiyo kitambaa ichunguzwe, hiyo iko kwa kichwa ya Mama Kafue ichunguzwe tu kabisa, imebeba kila kitu, kwa sababu Mama Kafue amesema ile kitambaa yenye alikuwa nayo ya kwanza hajui ilifikaje kwa kichwa yake na hajui ni ya nani, na amebadilishwa kitambaa na akaambiwa hati yenye alikuwa nayo ilikuwa chafu. Kwa hivyo wameona tu wambadilishie. Sikiliza hapa, turudi hapa kidogo. Wameona wambebee kitambaa, wambadilishie kitambaa peke yake badala ya mpaka manguo. Kama ni watu wa familia, mbona hawangekuja mpaka kumbadilishia manguo zake zingine zenye alikuwa, kwa sababu zenye alikuwa nazo zilikuwa chafu? Mbona hawangekuja na hizo manguo wambadilishie pamoja na kitambaa? Walikuja na kitambaa peke yake wakambadilisha. Ni kuonyesha kuna vitu ambazo zimewekwa kwa hiyo kitambaa si za kawaida, za kumchanganya, za kumlewesha akili Mama Kafue. Kwa hivyo Senior Dave, kitu ya kwanza ita DCI Fred, kitu ingine ite Pastor Joshua akuje aombee Mama Kafue na apangue kila mipango miovu ya mwovu shetani katika maisha ya Mama Kafue na zile vitu mbovu ambazo zimepangwa na kupandwa katika maisha ya Mama Kafue, kwa sababu there are some things which are not usual things zenye zimewekwa katika maisha ya Mama Kafue. Na ndio sababu unasikia Mama Kafue anashinda akilia, kichwa inamuuma, kichwa inamuuma, akilala kichwa inamuuma, akiinuka kichwa inamuuma. Ni kwa sababu kuna vitu ambazo zinampeleka mbio katika akili zake kabisa kabisa, vitu zisizo za kawaida ziko katika mwili wake. So Apostle Joshua akuje aombee huyu mama na muanze uchunguzi wenu mara hiyo hiyo, kazi ifanyike. Tunaamini ya kwamba nyinyi kazi yenu mnaisomea, mko sawa kabisa na mnajua chenye mnafanya. Nyinyi watu ambao Mungu amewabariki na amewatengenezea njia za kufanya kazi ambazo mnafanya. We believe in you people. We know that you are going to do this great job very well. Na Baba Kafue atapatikana. Mafans, tafadhali, if you are there, put this family in prayers. Put Mama Kafue, Baba Kafue, wherever he is, in your prayers. Aonekane, these people wa unite, wakuwe pamoja, watoke hospitali waende pale nyumbani, mambo yao waendelee pamoja, na Mungu azidi kuwaonekania. That's all. We know that everything will work well. Na nguvu za shetani hazina uwezo katika maishani ya Mama Kafue na Baba Kafue, hazina uwezo hata kidogo. Tunajua Mungu ako pamoja na wao. So guys, let's continue praying to these people. Let's pray for Senior Dave, pray for Mama Kafue, Baba Kafue. Let's pray for DCI Fred. Mambo yote ikuwe shwari na Mungu awapiganie katika hizi hali zenye wanapitia sasa hivi. Na kama wewe ni mgeni hapa guys, make sure umesubscribe kwa YouTube channel, umelike, umecomment and share. And lastly, make sure you ring the notification bell tukisonga mbele kabisa. Mama Kafue, Baba Kafue, all shall be well. Mungu ako pamoja na nyinyi na hakuna kitu itaharibika, kwa sababu tunaamini ya kwamba huyu Mungu mwenye amekupigania Mama Kafue, he is the same same Almighty God that is going to fight upon the life of your husband Baba Kafue. Your husband will be found safe and sound in Jesus mighty name. Hakuna kitu mbaya ambayo itakuja kumfanyikia bwana yako, kwa sababu tunaamini na tunaamini Mungu ambaye anatengeneza njia mahali ambapo hata hapana njia. Make sure you like guys, subscribe to this YouTube channel as you continue watching.